Wanamume mna majini mahaba, mpo hapa. Kuna wanawake mna majini mahaba, mpo hapa. Kuna wanamume mna majini cheketu, mpo hapa. Kuna kina mama mshatiwa kwenye vyama vya wachawi kwa kupewa majini wachafu, mpo. Na wengine mmeingizwa katika matukio haya bila ya hiari yenu, mmeingizwa kutokana na mikutano ya mwisho wa mwaka inayofanywa na vyama vya kichawi kila mwaka. Kwa taarifa yako tu unayenisikiliza, kila mwaka, kila mwishoni mwa mwaka, mwezi wa 12, wachawi wana kikao kikuu cha mwaka, na kikao hicho kinajadili mambo matano katika vyama vilivyo active zaidi katika kutekeleza majukumu yake. Vyama vya kichawi viko active sana. Hakuna mchawi halipi ada ya chama, hakuna mchawi hafuati masharti ya chama, hakuna mchawi anavunja kirahisi rahisi kanuni za chama, hayupo. Nataka nikwambieni, miongoni mwa mambo yanayofanywa mwisho wa mwaka, katika yale matano nitayataja machache ili na wewe upate kuyajua, ili upate kujitambua, na tuzoezi tutakalolifanya hapa liwe mfano wa kuelewa nini tunakusudia. Wachawi katika kikao cha mwisho wa mwaka, miongoni mwa mambo matano wanayoyafanya, jambo la kwanza ni kutambulisha aina mpya za uchawi, kwa sababu waganga wanatumia kila mwaka jitihada ya kwenda kuvumbua aina za dawa za kuondoa madhara yatokanayo na uchawi. Kwa sababu hiyo tu, wachawi nao kila mwaka wanakuwa na vikao maalum, kikao maalum cha mwisho wa mwaka kinachokwenda kutambulisha kazi mpya zilizofanywa na wachawi kwa maandalizi ya uchawi mpya unaokwenda kufanya kazi katika jamii, unaokwenda kuwanyanyasa na kuwaumiza watu katika jamii. Kwa hiyo kila mwaka kuna toleo mpya la uchawi. Kama unavyoona magari, kila mwaka linatengenezwa toleo mpya la gari, na uchawi kila mwaka unatengenezwa toleo jipya la uchawi na unatambulishwa katika kikao cha mwisho wa mwaka. Tukio hili linakwenda sambamba na kurenew uchawi uliopungua nguvu ambao umeshapatiwa tiba. Watu kadhaa wamerogwa na madaktari wa kitiba wamegundua njia ya kubatilisha uchawi huo, nguvu yake ikapungua. Wako wataalamu kazi yao kurenew uchawi, yani wanafanya kazi ya kuutengeneza, kuukarabati uchawi uwe na nguvu zaidi kuliko ulivyo mwanzo, na ukikutana na tiba au kinga ya aina fulani uweze kubatilika ile kinga na tiba, na badala yake wapate kundi jipya na aina mpya ya uchawi itakayosumbua watu katika ardhi. Jambo la tatu wanalofanya wachawi, wanahakikisha katika kila mwisho wa mwaka wanawatazama wale wote ambao wamepigwa uchawi, yani zinaandikishwa orodha maalum, zinatambulishwa orodha maalum za watu wanaotakiwa kurogwa, ambao hawajarogwa, na watu waliokwisha kurogwa wakapona ili warogwe tena. Na ndiyo maana baadhi ya watu anapata tiba mwaka huu, anatibiwa mwaka huu, anapata nafuu, lakini mwakani mwezi kama ule anarudiwa tena na tatizo mfano wa lile au jingine linakwenda kumtesa upya. Kwa hiyo kuna watu wanafanyiwa huduma hiyo, lazima watazamwe, nani anatakiwa kupigwa upya, nani anatakiwa kuongezewa. Wa zamani tuuongeze, na huyu ambaye hajapigwa apewe mpya, apewe kazi ya kuutumikia uchawi. Kwa hiyo kazi ya tatu ni kuandika majina ya watu wanaotakiwa kuutumikia uchawi. Sasa katika matumizi ya kuutumikia uchawi, Yanatofautiana. Kuna watu wanautumikia uchawi katika mlango wa ndoa, ndo unakuta akiwa ndani ya ndoa hana amani ya ndoa, anatamani bora angeachwa. Akiwa nje ya ndoa haipati ndoa, udi na uvumba anaitafuta ndoa, lakini hakutani na ndoa. Anafikia mahali anaahidiwa, anapewa ahadi za kuolewa zisizotimia, na mwingine anaachwa bila ya sababu ya msingi. Wako watu leo wameachwa katika ndoa zao, ukiuliza sababu iliyofanya waachane na mumewe, wallahi akili yako haiwezi kukubali. Unajiuliza, ni undo limekufanyeni jambo hili muachane? Mbona fulani na fulani wamefumaniana na maisha yanaenda? Kwa nini? Kwa sababu kuna uchawi unautumikia kazi yako, yani unatumikia mlango wako wa ndoa, wewe utikiswe katika mlango wa ndoa. Kuna watu wana uchawi wao unawatumikia katika mlango wa afya, yani maradhi yasiyokwisha, maradhi ya kubadilika badilika, maradhi yasiyokubali dawa, maradhi yasiyosikia vipimo. Ukipima mwingine anaonekana hana maradhi yoyote, ye mwenyewe anaumwa, lakini hakuna mahali kipimo kinaonyesha anaumwa nini. Mwingine maradhi yanaonekana, anapimwa vizuri, anathibitika kuwa ana tatizo, lakini akipewa dawa hilo tatizo haliishi, kwa sababu maradhi yake yanautumikia uchawi katika mwili wake. Kuna mwingine akirogwa na tatizo fulani, ule uchawi unabadilisha aina ya madhara na maradhi katika mwili. Akitibiwa hili, akipata nafuu, linaibuka jingine tena kubwa zaidi kuliko la mwanzo, ili mradi tu usipone. Haya ni nguvu zinazofanywa katika kazi ya kikao cha wachawi kinachofanyika mwisho wa mwaka na katikati ya mwaka, katika kile kikao cha tunasema semi season, au katika ule tunaita yani tunaita nusu ya muhura, ambao mtu sasa anatakiwa kila mtu atoe maelekezo yake. Sasa hivi tuko mwezi wa 5, mwezi ujao wana vikao mwezi wa 6. Vikao vitaanza kipindi chote kuanzia mwezi wa 3 walikuwa na vikao vidogo vidogo vya kimakundi. Ikifika mwezi wa 6 watakuwa na kikao kikuu cha makundi madogo madogo, na mwezi wa 12 watakuwa na kikao cha mwaka. Na hapo ndipo inapotolewa amri, mtoto wa nani aliwe, mtoto wa nani afe, mume wa nani afe, mke wa nani afe, mama wa nani afe, baba wa nani afe, kaka wa nani afe. Hapo ndio yatatolewa majina, na kila mtu ataselect mtu ambaye atatakiwa kumtoa, na akishamtoa ndiyo itakuwa kwake kupanda cheo na daraja kwa kutoa kafara ya damu katika chama cha kichawi. Kazi zote zinafanyika mwezi wa 12 wa kila mwaka. Jambo jingine la 4, na ndo litakuwa la mwisho kueleza ili tuende sawa. La 5 nitalimalizia wakati mwingine. Ajenda ya 5 inayofanyika mwisho wa mwaka ni kufanya sensa katika makundi yote ya wachawi. Wachawi wangapi wamepoteza dunia, hawajaacha mbadala? Wachawi wangapi wameacha uchawi kwa hiari yao au kuachishwa na wataalamu kwa mashinikizo ya ndugu zao, na wameacha mapengo katika vyama vyao. Chama cha kichawi kinatakiwa wanachama watimie ili wafanye kazi zao kwa utaratibu unaotakiwa. Wale wanaokufa na wale wanaoachishwa kazi za kichawi au wanaopatwa na rehema ya Mungu wakaamua wenyewe kupata hofu wakaacha, makundi haya yote yaliyopungua yanatakiwa yafanyiwe replacement, yafanyiwe mbadala. Yani lazima watafutwe watu wengine watakaokaa katika nafasi hiyo. Na hapa kuna mambo mawili yanafanywa. La kwanza, wanatazama aina na makundi ya watu waliokubali kuingia kwenye uchawi kwa hiari yao.
Kama wamepoteza wachawi 500 walioingia kwa hiari yao kwenye uchawi watu 350, kuna different ya watu 150. Vyama vya kichawi kupitia wanachama walio ndani ya uchawi watatakiwa kila mmoja atoe maelezo, anamuona nani katika watu wake wa karibu anafaa kuingia kwenye chama cha kichawi, aingizwe katika chama hicho, hata kama mwenyewe hajui na hataki. Utaratibu utafanyika kumwingia taratibu mpaka atakapotambua rasmi yeye ni nani. Na hapa ndio wengi wenu mnapoingia katika uchawi. Unakuta hujawahi kuanga, mwenyewe hujui kama unawanga, lakini mtaani unaambiwa we ni mchawi. Wako watu mtaani wanaitwa wachawi, wallahi wengine hawajui kama wao ni wachawi. Kwa nini unaonekana mchawi? Kwa sababu baada ya jina lako kupitishwa, hatua ya kwanza itakayofanywa, yule mtu wako wa karibu atachukua kivuli chako kwanza, kiwe under control kwa wachawi, na utachanjwa chale wanga, chale itakayokutambulisha kwamba wewe umeungwa katika chama, na chale hii itaambatana na ufanyaji kazi wa jini wa kichawi ambaye kwa mara ya kwanza atafanya kazi na wewe na atavaa sura yako katika kila eneo mnalokwenda kufanya kazi. Na huyu ndio atakusaidia kukutoa ndani, huyu ndio atakusaidia kukurudisha kwa mumeo, huyu ndio atakusaidia kumfanya mmeo alale wewe wakati umekwenda kuwanga, huyu ndio atakusaidia kukufanya wakati umetoka kuwanga ukirudi mlango ufunguliwe, urudi ulale na mumeo ashtuke baadaye usharudi kwenye shughuli zako. Lakini ukiwa kwenye shughuli zako mmeo haamki hata kwa bahati mbaya. Mko wengi mlioingizwa kwenye chama kwa utaratibu huu, mnawanga. Sasa vipi unaweza kujihisi? Vipi unaweza kujua kwamba mimi kwa hali hii nishaingizwa kwenye chama? Unawezaje kujijua? Kitu cha kwanza, huyu jini atakuletea aina za ndoto. Zisikilize vizuri ndoto hizi, msikilizaji wangu, na wewe unayenitazama. Ukiona unaota ndoto hizi, we mchawi, halina mjadala. Nisikilize vizuri. Ukijiona unaota ndoto hizi, we ni mchawi. Yani wala usizunguke, tafuta tu kujua nani kakuweka kwenye chama. Na ukija kwangu, wallahi tutakutajia hata kama ni mamako mzazi. Yuko mtu mmoja, mama binti mmoja wa miaka kama 32, wiki 3-4 zilizopita alikuja ofisini kwetu akauliza, dokta, na shida, mimi naumwa. Akataja dalili zake anavyoumwa. Tukakaa chini tukamkagua. Hatua ya kwanza tukamuona mchawi. Kaambia, we mama mchawi. Mi sio mchawi. Kaambia mama we mchawi. Mi sio mchawi dokta. Nikamwambia we mchawi. Yaani sijawahi kukosea kwenye hilo, we mchawi. Umejuaje? Nikamtajia dalili katika 8 9 nilizotaja, 5 anazo. Sasa nikamwambia katika maisha yako yuko mtu anakupenda sana, yani anakupenda moyo wake. Mimi mtu wa hivyo simkumbuki. Kaambia tulia. Tukamweka chini, tukamchukulia dawa yetu nyeusi na mafuta yetu ya Zaitul Fedha, tukavichanganya, tukampaka hapa utosini juu hapa, tukampiga kisomo chetu tunachokijua wenyewe kilichopangwa na wanachuoni. Dakika 2 tu kitu kimepanda hewani, mwenyewe anatangaza kwamba mimi ni mchawi na nimeungwa kwenye chama cha kichawi na mamangu mzazi. Bahati nzuri tunafanya hayo, ndugu yake yuko pembeni, anasikia stori ile, wanatoka pale, anarudi katika hali ya kawaida. Tunamuuliza mahusiano yako na mama yako yakoje? Anasema katika watu huwa nawaota usiku, mara nyingi wako kwenye makundi ya watu, na miongoni mwa ninaowaona huwa ananichekea, mimi niko pembeni, wao wamekaa pembeni, ananiangalia anacheka, huwa ni mama yangu. Kwa hiyo hii ndoto ya kwanza, ukiona unaota makundi ya watu alafu katika hilo kundi Ima wewe upo au wewe uko pembeni na mtu mwingine au wawili watatu, alafu kuna mtu ima uko naye au kwenye kundi unamuona kwa sura ya mtu unayemjua, we ni mchawi na huyo unayemuota ndo alokuingiza kwenye uchawi. Kuna watu hapo wanasema mama, kumbe shangazi eh? Yaani kuna watu wamenielewa vizuri hapo. Ukijiona sio unaota, lakini unakaa tu una hasira ambazo kuna wakati zinakupelekea mtu akikuudhi, au mtoto wako au mumeo au mtu mwingine yote, hata jirani, lakini nafsi yako inaumia kiasi ambacho inatamani ungemkamata ukamnyonga, umchinje, umkatekate, umlalue, umtoe damu, basi wewe ni mchawi na una jini wa kichawi. Yaani wale wote wanaokaa anatamani mtu angemkamata akamtafuna mara moja akamlalualalua, wewe unapenda kula nyama za watu, we mchawi. Ukiona usiku unalala unaota ndoto, mko kwenye vikao, kuna vyakula vinapikwa, lakini katika hivyo vyakula kuna nyama, mnakula nyama, we ni mchawi. Na kuna tofauti kati ya kula na kulishwa, nieleweke vizuri. Wanaolishwa nyama hawa wanarogwa, wanaokula nyama hawa wanaroga. Ukiona huko kwenye sherehe chakula kiko pale, mnahimizana mpakue mle, na we unakula, we ni mchawi. Lakini ukiona kuna mtu anakuja anakulisha chakula, we unarogwa. Huyu anaroga, anayekula anaroga, anayelishwa anarogwa. Jichunguze mwenyewe. Balil insanu ala nafsihi basira, nafsi yako inaona, sema mimi nimo. Yaani hayo maneno ya Dr. Sulle, mie nimo. Sasa haya majini haya, mashetani ya kijini haya yanawasumbua watu. Leo ndio tunataka tuyaajabishe. Nani yuko tayari kusimamia zoezi? Nataka mtu wa hapa, msije mkasema dokta kapanga mtu wake, mwanamume mmoja aje hapa, mradi tu awe na sauti kama yule wa juzi, tumpe kazi, njoo hapa, lakini nitakupa chupa moja ya mafuta bure, iwe kinga kwako, hakuna mwanga atakayekuroga, njoo.